Watu wengi hawafahamu kwamba kwa nini tunapomtafuta Mungu, Mungu anachotafuta ni kutusaidia. Na unafahamu msaada wa Mungu sio kujibu maombi, kwa sababu kujibu maombi ni system ambayo ipo, ambayo ilishakuwepo, ni imani yako tu. Kinachotafuta ni changes ili Mungu aweze kuleta impact kubwa kwenye majibu yako. Sikiliza, Mungu anaweza kufanya zaidi tunayoomba na tuyawazayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa maombi yako sio limitation ya kujibiwa. Unaweza ukajibiwa more than that, but what matters ni changes unayokutana nayo. Ndio maana kwa Mungu the more you change, the more unakuwa na hatua. The more haubadiliki na hauna jitihada kwenye mabadiliko, the more una struggle in the same place, the same place. That's why Mungu aliwazungusha wana wa Israeli for the past 40 years kuzunguka mlima mmoja. Mungu anatafuta nini? Ni wahuzunike kwamba kuna sehemu hawasogei, so that they can change for him. Oh, lakini Mungu akagundua hao jamaa bado miaka 40 wanazunguka sehemu moja na wajisikie vibaya. But wewe ukizungushwa kwa mwaka mmoja unaanza kuquestion maisha yako. Watu wengi wana ugomvi na kanisa wakiona hawafanikiwi. Unajua Wakristo wana shida sana. Mimi nakwambia mimi nawaangaliaga nasema Mungu atusaidie. Hawajiquestion wao wenyewe wana shida gani. Wanalaumu wachungaji wao, hawajilaumu wao. Kama mchungaji wako akawahi kukuambia rudi nyuma, alikuwa anakuambia badilika, na uko ubadilike, unamlaumu kwa njia gani? Angalia watu wengi wakianza kuona vitu haviendi, wanaanza kuwa na mood na kanisa. Nisikilize, kazi ya kanisa ni kukuaccomplish, kazi ya kanisa ni kukuperfect, ili kuwa perfect, kuwakamilisha watakatifu. Sasa kwa neno ili kanisa lifanye nini? Lijengwe. Sikiliza, huwezi kujenga mwili wa Kristo kama wakamilisha watakatifu. Ndio maana neno kuwakamilisha watakatifu ni kuwafundisha the word of God, ambayo inawatransform, ambayo inaleta huzuni ya mabadiliko ndani yao, inaleta jitihada katika kumpendeza Bwana. Ndio kazi ya kanisa mojawapo. Kanisa sio sehemu ya kujibiwa maombi. Nisikilize watu wa Bwana, kanisani unajibiwa maombi kama kuna changes. Ndio maana unaweza ukajibiwa maombi mara moja kwenye kanisa ukakaa miaka 50 kwenye the same church, hujawahi kujibiwa maombi hata moja, kwa sababu tatizo ufahamu. Kuna majibu kwa sababu ya probation period ya Bwana. Unakuja kwenye kanisa unakombolewa, Mungu anakusaidia kwa sababu you don't know these things. But ukikaa ukishakubali kuwa mwana wake, mtoto wake, ni rahisi mtenda dhambi kujibiwa maombi kuliko mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Tatizo, mwana wa Mungu anatakiwa kubadilika zaidi, yule mtenda dhambi anavutwa na miracle. Ndio maana ukishazaliwa mara ya pili, miracle is sio jambo la muhimu kwako, ni kutembea kwenye sign and wonders. Anasema ishara hizi zitawafuata hao waaminio. Haikusema miracle, watu wa Bwana, which means you need some changes kwenye kanisa kuliko unavyodhani. Kama kanisa unaloliabudu linaenda kulia, lifuate kulia, linataka changes hili, linazungumza change with your church, change within the knowledge of Christ. I'm telling you, your answers zitakuwa every single day. It is not about your prophet, whoever. It's your changes. Fear when a man of God is close to you because of your money. Amekudestroy. Narudia, nisikilize. Msiponisikiliza mimi najitahidi kuongea ukweli. Ukiona a man of God is close to you because of money, umepotea. Ndio mwisho wa mabadiliko yako. Kwenye kanisa watu wengi wamepata hasara kutolea kanisa kwa sababu walijikuta wamekuwa karibu na watumishi kwa sababu ya hela wanazowapa. Kwa mtumishi anakuwa karibu na wewe, hawezi kukukemea, hawezi kukwambia njia sio, hawezi kwa maana yake hawezi perfect tena. Kwa sababu gani? Unamperfectije mtu ambaye kwa sababu unaogopa what if ukakosea kaondoka? Kwa sababu ni kitega uchumi. You know what I mean? Huwezi ukatreat biashara yako vibaya, watu wa Bwana. You must be kind to your business, to your ndio maana hawezi kukugusa. Alafu anakuambia utabarikiwa, alafu anagundua na ubarikiwi, you are suffering, na hata ile pesa ulionayo imeisha yote, even your account na kazi unapoteza, you become useless. Na ukigundua you become useless kwake, unaenda mbali immediately. Now you know, unaanza kulaumu kanisa. My friend, kanisa halina shida. Kanisa kazi yake ni kuperfect watakatifu. Ask yourself, ulivyokuwa umekaa kwa sababu ya hela, ulikuwa unasikia end of perfection. Did you feel that man is your leader? Kwa sababu kama yule mtu sio your leader, hawezi kukemea chochote. Kwa sababu blessing haziji kwa sababu umekaa karibu na mtumishi. No. Ndio, nisikilizeni kanisa la Bwana, hazipo huko. Blessings zina flow, hata yeye mwenyewe anafahamu principle ya blessing ni mabadiliko yanayokuwepo kwa huyo mtu. Kwa hiyo manake chochote anachokifanya Kama ana mabadiliko na anafanya kwa upendo, kwa moyo wake wa upendo, kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya ufalme wake, wewe unakuwa na moyo wa kutaka kumbariki yule mtu all the time, not because ya hela zake, kwa sababu I don't care, we don't care what you have, what you don't have. What you care is the heart of giving. Inamaanisha kama your heart haibadiliki, unaniletea mimi attitude, you are fired with your money, kwa sababu mimi nachotafuta ni future yako, sitakuja kulaumiwa baadaye kumemlea mwenye hela ambaye hamna mabadiliko. Let me tell you, watu wa Bwana, ni kwa nini watu wengi hatuwezi kuwa na marafiki wengi? Kwa sababu sometimes ni kwa sababu ukiwa mkweli sana, kuna watu hawakupendi. That's why mimi niliamuaga zamani, tutaheshimiana kwa ajili ya Kristo. Kama uhusiano wetu ni Kristo aliotuonyesha, huwa ndani ya Kristo. Ukimpoteza huyo Kristo, ukiwa unamchukulia poa, na mimi nakuacha na whatever you have. Sikiliza watu wa Bwana, train watoto ambao unawakemea na wanakupigia na simu wanakwambia tuna hii tunataka support, na umemkemea asubuhi, but kuna watu ukiwakemea they will never come to you again. Utasikia, ah, mimi anifahamu. Let me tell you, nakufundisha kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi mnakosa blessing za Bwana, kwa sababu na free blessing ni kutoa. Blessing haipo kwenye kutoa, blessing iko kwenye moyo. Why are you doing what you are doing? Ndio maana tumewafundisha hata kwenye huduma hapa mambo ya kutoa yasiyo matangazo kwa miaka na miaka. Toa milioni 10, toa milioni ngapi, hakuna mtu atakuja hapa sasa hii familia imetoa milioni 10, jamani tusimame tuwapige makofi. Ah, mlifanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hatuwezi tukakaa tu nyinyi ndio mkawa sasa sample. Wewe toa, na ukitaka hata milioni 100 toa, milioni ukipata 200 toa. Nitakwambia ukweli, sikiliza watu wa Bwana, ukiona utaki usitoe. Sikiliza, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kinachomata it's your heart na mabadiliko unaendelea kubadilika ndani ya Kristo. Sikiliza, Mungu unayemtafuta huyo huyo Mungu asumbuliwi na hela. He has money. God has everything. Tangu lini fedha ikamsumbua Mungu? We cannot provoke bad hela with your money. Ndio maana Mungu alipofika kwa Abraham hakutafuta hela, alitafuta mwana wake. At least, come on somebody. Akumwambia Abraham, nipe ng'ombe wako wote hawa. Yaani aliyeviumba ndio unaenda kumprovoke na come on somebody. Yaani unachukua Toyota unampelekea Toyota, unaambia hebu angalieni Toyota, nimewatolea sadaka Toyota. Unaweza kuwapa Toyota sadaka wewe ya Toyota. Bado hujanielewa ninachokisema. Do you know Toyota wanatengeneza magari mangapi kwa siku? Na sio Toyota, Toyota Japan ni tofauti. Kuna Toyota Thailand, kuna Toyota Australia, kuna Toyota UK, kuna Toyota Marekani, kuna Toyota South Africa, kuna Toyota si nchi gani? Ziko different kind of Toyotas. Alafu naambia jamani, nimewatolea sadaka ya Toyota, jamani mchukueni Toyota, Hilux Toyota. Yeah. They no need your Toyota. Unafahamu kuna the king wa Qatar alimpa Trump ndege ya Boeing ya thamani ya worth shilingi ngapi? Dola milioni 400. Kihalisia ile ndege haina thamani hiyo, lakini wale jamaa walifahamu Boeing inatengenezwa Marekani. Na for your information, serikali wana share kubwa Boeing, serikali ya Marekani. Ndio maana Boeing vitu vyote vitakufa, Boeing haiwezi kufa. Na kuna gari inaitwa Cadillac Marekani. Yaani hata nchi ipitie crisis kiasi gani, haya makampuni mawili ni yako mengine, lakini hayo ni main. Boeing haiwezi kufa kwa namna yoyote ile, mvua inyeshe, jua liwake. Hii inamaanisha that guy alipandisha thamani ya ile ndege na kuweka vitu vya thamani ili siku Trump akipewa ndege asiseme it's just a Boeing. Ndio maana thamani yake ikafika dola milioni 400 kwa nchi ambayo kwa ukubwa wake Dar es Salaam inawezekana ni kubwa, ikampa mtu zawadi ya dola milioni 400. Trump alipoiona ile ndege na alipojua kilichopo ndani akasema tupeni haraka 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 haraka. Akasema oh, mnapewa zawadi sio mnaongwa. Akasema kama ni kuongwa tuongwe, give that, leteni hiyo ndege hapa, sio kwa sababu sio ndege, ni thamani ya kilichopo ndani ya ndege, dola milioni 400. Ukipewa hiyo hela wewe unaacha kazi zote. Kila siku unatumia milioni 10 mpaka milioni 30 na mpaka unakufa na uzao wako haiishi. Sio, unaelewa ninachosema? Mtu kamlia mtu zawadi, kampa. Kwanza unaweza ukafa ukipewa dola milioni 400 kwa sababu ya ile hyper, ile furaha, unakufa. Watu wengi wafahamu furaha inaua. Miaka ya nyuma Brazil, Michael Jackson alikuwa akienda watu wanakufa. Brazil they love music. Walikuwa wakimuona Michael Jackson wanakufa. Yaani kwa sababu ya that ile furaha, excitement ya kumsubiri Michael Jackson. Walikuwa wanakufa, watu wanaanguka kwa sababu ya excitement. Watu wengi wafahamu furaha inaua pia. Kila kitu kwa kiasi. Kama huna uwezi kutu, moyo wako hauwezi kuwa na kiasi, unakufa na furaha. Michael Jackson ameua watu wengi sana. Ndio maana tukaanza hapa Illuminati, Illuminati. Hapana, ukisoma kisayansi even excitement inaua watu ambaye imepitiliza. Kila kitu kikipita ni hatari. Michael Jackson, mfalme wa pop. That man hana Yesu, hana chochote. Watu walikuwa wanakaa siku 3 uwanjani wanamsubiri Michael Jackson. Yaani akae mbali mbele, kwa inabidi awai mapema siku 3. Wakae hapo, hata kama ni kusimama. Wakiambia watu wasimame, they wait for that guy to come. Akaja akafa. Kifo cha kizembe tu, dawa ya maumivu ikamuua. Lakini alipendwa na watu wote. Imagine, hujawahi kufikiria wewe na Yesu, hata jirani yako akupendi. Hakuna mtu akikuona na kuwa excited. Hey, Mama fulani, baba fulani, hamna, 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 hamna. Alafu unasema, oh, unajua nani, ukishaokolewa maadui wanakuwa wengi. Nisikilize watu wa Bwana. Michael Jackson alikuwa ana mambo yake tu, hata hamjui. Mimi sitaki hata kumsema vibaya. Nisema tu alikuwa hajaokoka. Tuachane hapo, tuachane na mambo yake. Are we together? Tena mengine tuache kujaji wanadamu waliokufa. Biblia tuze na sisi tukawakuta tukatuhoji kwa nini tuliwajaji. Lakini kinachomaanisha ni kwamba that man alikuwa hana Yesu. But unafahamu, na alishajaribu kuwa another religion, alishapunguza pua na pale pale. Alafu mataifa wanampenda. So Michael Jackson mpaka kanisa kuna watu wa Wakristo walikuwa wanampenda Michael Jackson. Kwa sababu Brazil asilimia 99 ile nchi ni Wakristo. Na wa Brazil wanamwamini Yesu, sema tu hawajamfuata. Kwa sababu Brazil, Latin America wote they believe in Jesus. Haya, wewe unasemaje? Mbona hakuwa na maadui wakubwa kiasi hicho? Alikuwa na mashabiki wengi. Haya, Yesu Kristo alikuwa na mashabiki wangapi? Wanamfuata wengi. Ila wewe tu ukishazaliwa mara ya pili, my friend, character. You have bad character. Hakuna vita yoyote ulionayo mwana wa Mungu, una character mbaya, kiburi, huna kiasi kwenye kuongea, watu wa Bwana. Maana hata Mungu akitaka, ndio maana kuna saa unaweza ukaa mahali unaongea unaongea unaongea, afu kasikia huzuni ya Bwana imekuja ghafla, kazi yake inakwambia stop, you have to change. But unajua sio watu wa Bwana, maana ni dalili kabisa mbingu zinakusaidia kwamba you are unaharibu, unaharibu, stay quiet. Unaniambia kitu gani? Mimi nilienda kuna miaka ya nyuma nilikuwa inanisumbua sana. Ninahubiri, nikishafika sehemu nikiendelea kuhubiri nasikia huzuni. Maana mbingu zinaniambia umefika kiwango cha limitation, huku unaongea unaharibu, stop here. Nilikuwa sijui. Nikitoka pale nilikuwa nasikia kulia, nasikia vibaya, naenda kulia. Alafu nikamuuliza mtu akaniambia, unajua kwa sababu labda upako unakata. Sio upako unakata, my friend. Ni huzuni ya Mungu inaniambia know your limits, huwezi kufika huko. Kwa ile huzuni inaniambia kwamba changes ulionayo zinaweza zikasurvive in one hour. Unajua jambo ile maana changes hata katika ulimwengu wa roho ninyi mnayoomba. Ndio maana watu wengi hawezi kuomba muda mrefu. Huwezi ukawa na enough changes ukashindwa kukaa kwenye maombi masaa 5, 6, masaa 10, masaa 12. Kinachokuzuia ni changes. Zikishafika limitation ukiendelea unasikia na huzuni kabisa na unasikia na hasira. Na huko ulikuwa unaomba, watu wa Bwana, ni mbingu zinakwambia enough is enough. Umefikia kiwango cha mwisho cha bando lako. Sio unaelewa kusema cha mabadiliko. You cannot make a phone call again. Sio unaelewa kusema stop here. Huko unapokwenda utakutana na attack sasa. Let me ask you, do you know kila mwanadamu ana limitations za kila mwanadamu anajitahidi kuwaza vizuri na ana kiwango chake cha kuwaza vizuri. Ikishafika hiyo muda, mawazo mabaya lazima aje. Tunakubaliana. Ulishakutana na mtu ukampa taarifa yote na ni mtu wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ukamwambia nilimwona Anselimu akipita amemshika mdada. Ni mke wake. Ah, sio mke wake. Hiyo ni information tu ambayo ni ya kawaida kwamba Anselimu anaweza kumshika dada yake, Kristo mwenzake, labda wamefahamiana kwa muda. But tunasikia labda atakuwa Anselimu tabia zake. Yaani imagine ufahamu wako, kwa sababu hauwezi kutulia, unaanza kuprogram huyo, yes, tabia zake. Hata nilivyomwona kuna namna ile attitude yake. Kusema it's kama cherehani, yani within a very short time umeshawaza, umeshamwazia huyu mtu kila kitu, afu unasikia huzuni ya Bwana inakuja juu yako immediately. Kwa nini usiambiwe tu umemwona, okay, basi fahamu zikatulia shwa. Labda umwalika mtu aje kwenye sherehe yako, hajaja, hata kwa hajaja, hata siku mbili zanipigia simu, kunakuwa kuna kitu, labda siku ile na nini nilivyomsemesha vibaya, labda siku ile, labda si nani siku nani siku labda ya nini? Why don't you say hajaja, it's okay, maybe amebanwa. Nilikuwa namsikiliza mtu jana, kuna mtu anasema, anakwambia kuna other religion inasema, siwezi kuisema, inasema ukimwona your brother amekosea, ananuka pombe, cha kwanza ujifunze kuassume vitu vingine kwanza before kuanza amekunywa. Lazima uassume kwamba labda alikutana na mtu akamwagia pombe. You have to assume first different, yani usimjudge kwanza, mpe nafasi, mpe suggest vitu vingine vya tofauti kwanza ambavyo ni vizuri. Ukimwona hajafunga labda ulijua alikuwa anasafiri. But angalia Wakristo, kwa sababu hatuna mabadiliko mara nyingi kwenye maisha yetu. Kitu kidogo ukiwa unaomba wazo likaja baya, Roho Mtakatifu ana tabia moja, anakupa signal, anakata everything kwamba you need to stop here, this is your end. Then kama uko na Bwana vizuri, ukimaliza unasikia huzuni inaanza kuja ndani, inakwambia weka jitihada kwenye mabadiliko na sio kwenye maombi.
Nisikilize, Wakristo wengi hawaweki jitihada kwenye mabadiliko, wanaweka jitihada kwenye maombi. Na ndio maana wakisoma maandiko wao ni wanasoma tu, but hawasomi kwa sababu wana kiu ya mabadiliko. Nisikilize, Mungu Roho Mtakatifu ili akusaidie chochote kile anachokifanya, lazima uwe na thirst, lazima uwe na desire. Sema desire. Kama ile Kiingereza mwambie uwe na shauku, uwe na tamaa ndani yako, kwamba lazima unaposoma andiko unasoma kwa sababu your desire and your main goal ni kubadilika. You don't listen to the sermons kwa sababu usijisikie vibaya hiyo siku. No, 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 no. You listen because you need some changes. Watu wa Bwana. Kwa hiyo mbingu zina tabia ya kusapoti shauku yako. Ndio maana zikinotice kuna desire ya mabadiliko ndani, kila unachokisikiliza unaanza kushangaa kuna huzuni inakuja ndani sometime. Ile huzuni kazi yake kubwa ni kuendelea ku keep on listening on listen. Kwa lugha nyingine, mbingu zina tabia ya kukufanya kuwa uncomfortable so that you cannot stand in the same level kwa muda mrefu, watu wa Bwana. Ndio maana ukienda kumtafuta Mungu sana, utagundua Mungu atakupa huzuni saa nyingine, na ile huzuni inawafanya watu wengi wasimjue Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawapo tayari kumwachia Mungu awasaidie kubadilika ndani yao. Wengi wanaanza kufight ile huzuni, wanapoifight na kuifight wanakutana na kitu kinaitwa bad encounter. Ukikutana na bad encounter unaanza kuwa demonic in Christ. Haujawahi kuona mtu ni mtumishi but ana namna ukimwangalia unaona sasa ni demonic. Ni tunaita bad encounter. Baada ya pale no huzuni tena. Okay. Ukiwaza vibaya, usiposikia huzuni ndani, ujue uhusiano wako na Mungu umefikia kubaya. Yaani manake wewe na Mungu kuna sehemu mmefikana, mmetuana. Waswahili wanasema nimekutua. Sio unaelewa kusema manake mbingu zimesema tu si ni mtoto wangu ndo nilio naye. Haujawahi kusikia mzazi mtoto ana mara amepigwa huko, mara amefuta banki, mara anaumia umia afu na saa haumii tena. Amefanyaje? Mwacheni atarudi tu. Si unaelewa ninachosema manake mzazi sio kwamba akupendi, ila kuna sehemu amefika na wewe. Amekuweka somewhere, ana protect moyo wake. Sasa usimruhusu Mungu afike na wewe hapo, akutue. Akwambie go your way my son. Sasa how many times unaomba unakutana na hizi encounter? Wakati unasoma mfano wa Yesu Kristo kwenye Mathayo 26:36, tulisoma hapa juzi, wakati Yesu anazungumza, nasikia uchungu ndani yangu. Ule uchungu haukuwepo, soma weka Biblia yako, haukuwepo kwa sababu ule uchungu umekuja, ni kwa sababu Yesu aliwaza tofauti na mission iliyopo mbele. Sasa ule uchungu ulikuwa mkubwa kwa sababu gani? Kwa sababu lazima umfanye Yesu awe very uncomfortable more than you can imagine, mpaka akatafute msaada. Kwa sababu imagine Yesu angeenda kutafuta Piriton. You are not hearing me. Tatizo. Akasemaje? Yesu akasema, akaenda pamoja na nini? Bustani na nini? Inaitwa nini? Akamwambia wanafunzi wake, ketini hapa, niende kule kufanya nini? Kuomba. Mstari unafuata. Akamchukua nani? Petro na wale wawili Zebedayo, wana wa Zebedayo. Akaanza kuhuzunika na kusononeka. Kwa Kiingereza anasema he began to show grief and distress of mind and was deeply depressed. Deeply depressed. Hebu Amplified Bible. Hii ni Amplified, right? Sawa, ika good news. Anasemaje? Anasema alikuwa deeply. Akasema grief and anguish came over him. Hii haikuwa in, is over. Ikiwa over maana yake imemtawala. Kwa lugha yote maana yake over ni kitu ambacho kimekukava, sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Yaani maana yake you are depressed. Yaani maana yake you hauna power juu ya hicho kitu. Kiko over. Watu wengi wale situation anasema over. Maana yake huyu Bwana Yesu wa kipindi hicho sasa ambaye ametukomboa, inabidi ukatafute msaada. Msaada sio kuondoa mawazo yako. Msaada ni kuondoa hiyo hali ulionayo. Kwa sababu gani? Ni hali ambayo inakufanya kuwa very uncomfortable. Do you know why people they drink beer? Because of most of people in this world they are not happy. Kwa sababu moyo wa binadamu hawezi kukaa tu. When you get money, huzuni haishi. Bado unasikia moyo wako una shida. Ukioa, moyo una shida. Unasema mimi na shida gani? Bora nunua kila kitu in this world. Kwa sababu ukiona mtu mmoja anamiliki magari 10 na afu anaendesha mawili, hiyo ni depression. Maybe alifikiria akinunua magari 10 akiyaona moyo wake utafurahi. Akaja gundua katika 10 anayapenda mawili tu. Magari 10 sio utajiri, ni umaskini kwa sababu most of rich people in this world, wale matajiri kabisa wakubwa, anaweza akawa na gari moja au mbili au tatu. Magari matatu sio mabaya. Labda una la shamba, una la kwenda kwenye vikao maalum, una la mizunguko ya Kariakoo.
Are we together? Tanzania ukienda gari nzuri dukani wanakupandisha bei. Siku ya shopping inaendesha ST. Sio unacho kusema. Wa Tanzania duka linauza kutokana na gari uliokuja nayo, namna ulivyovaa. Kwa sababu ni makosa makubwa sana unafahamu katika masuala ya maununuzi na mauzo kutoweka bei ya vitu. Kisheria hicho kitu unafahamu, sheria proper inasema chochote kinachouzwa lazima kiwekewe tag. Ipo kwenye hicho sheria. Sema watu wengi hawafahamu. Lazima nguo iwekewe tag, inauzwa shilingi fulani. Lakini sio Tanzania. Tanzania inategemea na unavyonukia, namna ulivyo. Most of the shops za mtaani huku unafahamu. Ukiwa unanukia vizuri unajua huyu ana hela. Sasa sikiliza. Yesu Kristo, huzuni imekusumbua kiasi hicho. Wangapi wakipata huzuni hawasumbuki wakiwa depressed? Sasa hii depression sio ile ya kwako my friend ya kuachwa. Hii achana nayo kabisa. Hii sio ile ya kupoteza gari, ya kupoteza hela. Hii achana nayo. Hii ni tofauti kabisa watu wa Bwana. Hii ni ya Mungu tuliko tunatoka watu wa Bwana. Unakuwa depressed inakufanya kuwa uncomfortable. Kwa sababu gani? Mtu ambaye umezoea kuona furaha, mtu ambaye umezoea kusikia joy, afu ghafla you don't feel it. Uweze ukatamani kuendelea kubaki hapo. Lazima umtafute yule ambaye ana hiyo furaha. Na ukimpata yule mwenye furaha, cha kwanza atadili mawazo yako yanayodili na hiyo furaha. Maana Mungu ana shida na wewe, ila Mungu amegundua akiendelea kukuacha hivyo, mipango yake inaweza isiende kwa sababu ya mawazo yaliyoingia kwenye akili yako. Mstari unafuata. Anasema ndipo akawaambia, roho ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Na akati anaomba maombi yake akutaka na Petro asikie, kwa sababu aliwaacha sehemu, kwa sababu anajua ili mawazo Petro akisikia kwanza itakuwa habari ya mjini. Huyu jamaa anawaza nini? Sio unaelewa ninachokisema? Petro umuulizi hata Bwana Yesu, what is going on my friend? What's happening? Mbona tulikuwa tunashangilia tu maisha hapa katikati, nini kimetokea? Yesu Kristo anafahamu siku za kufa zimekaribia, za kuteswa. Yule ni mwanadamu, anasikia maumivu kama wanadamu wengi, anasikia pain, anajua atachoma msumari. Usifikiri Yesu hakuona maumivu yake, alishayaona yote. Hiyo picha atakuwa alishaiona, kwa sababu kwa Mungu hakunaga siri. Mungu ana share everything. God can share even your prison time. Me in my life, Mungu ameshare my painful moment, na nikapita, nikazikemea, lakini nikakutana nazo. Come on somebody, nikasema Mungu hivi kweli? Kwa hiyo wewe huoni kabisa nimeomba? Unaelewa cha kusema manake hujawahi kuona nimeomba kabisa. Mungu anakuonesha how much utakuwa betrayed. Na siku ikifika hata ujaribu kuwa kama malaika. Hey, hata ujaribu kuwapendeza wanadamu, kina Petro atakubetray tu. Kina Yuda, they will wake up. Sasa Yesu alikosea nini mpaka Yuda kwenda kumsaliti? Na unafahamu niliwahi kusema mtu anayekusaliti ni mtu anayekupenda sana siku zote. Ndio maana katika wanafunzi wake wote alikuwa anampenda sana Yesu alikuwa Yuda. Soma Biblia vizuri. Sema Yuda alikuwa so much in love with Jesus. Mtu ambaye hakupenda hawezi kukusaliti. Kwanza hawezi kuita msaliti. Msaliti lazima uwe mna mahusiano. Anasema hivi, akamwambia sorrow in my heart and so great that it almost crushed. Nasikia kwa crushed. Stay here and keep watch with me. Mstari unafuata. Akuambia kaeni hapa mlale. Keep watch, prayer. Help me, watch with me. Right? So unafahamu ukisikia huzuni unaishia kulala. Mimi sijui unalalaje una huzuni. Sikubali kulala nikiwa na huzuni. Nitakesha. Na nikiamka asubuhi nitaendelea kuomba. Akaendelea mbele kidogo akaanguka kifudifudi akaomba akasema Baba yangu ikiwezekana. Sasa angalia mawazo ya Yesu ndo haya. Maanake kuna thoughts zilikuja ndani yake kabisa. Kama kuna uwezekano jambo lile likapotea. You know how I love God. Wewe ukifikiria kwamba siku zikitimia kwamba Mungu utapita hapo, unajaribu kumconvince Mungu. Mungu akishapanga vitu vyake amepanga, havibadiliki. Mungu habadiliki. Kama hilo jambo lina faida kwake. Tunamshukuru Mungu ambaye hatuachi. Saa nyingine hata tunavunjika miguu, tunakuja kwake. Saa nyingine tunaumwa, tunakuwa kiroho. It's a blessing. Yaani kuna namna Mungu anatupenda mpaka anaruhusu baadhi ya vitu vituvute kwake. Na watu wanaopendwa wanahusiana na Mungu sana, na watu ambao wamemtamka Mungu kwa Let me tell you, unajua before sijamalizia mfano maana nikimaliza tuta kuomba kama ni huzuni yako ije. Sio unaelewa kusema. Imagine wale ambao Mungu anataka kuwatumia sana ndio watu wana matatizo mengi, problems after problems, pain after pain. Alafu najiuliza why? You know why? Kwa sababu watu wote wa namna hiyo wakiwa na pain utawagundua tu Bwana kwa Bwana kwa Bwana. Wakisikia tu raha siku mbili maombi hamnaga. Hao watu wa namna hiyo wakisikia tu pain kwa Bwana, utasikia nimekata shauri, kuna sehemu nataka nifike na Bwana. Na watu wa namna hiyo Mungu akiwa anawanyima chakula usiende kuwapa. Yeah. Una ugomvi na Bwana, maanake njaa itawaleta kwake. Sio unaelewa kusema? Bado hamjanielewa. Unajua kwa nini huwa naongeza pesa ya kumtafuta Bwana? Najua sitaki visanga. Sio unaelewa kusema, maanake naweza nikaamka asubuhi mara mguu umestaki. Do you know nimeisha kuparalyze mguu wangu wa kushoto? Sio unaelewa ninachosema. Yote eti mambo ya kumkimbia Bwana. Miezi 6 kitandani. Pi. Sio unaelewa ninachosema? Sema tuongeage vitu. Msije mkaanza kutusema kwenye mitandao. Sio unaelewa ninachosema? Siogopi Bwana. Amen. Maana nchi watu wanasema watumishi wa Mungu.
Sasa mtu akipuliza gesi, kwani it's a little miracle. But you know watu wameshapambisha. Gesi inawezekana mtu akapuliza kabisa, yani hata mimi ukitaka niletee. Yeah, you can do that miracle. Mimi nishaendesha gari haina mafuta. Kilomita na kilomita na kilomita na kilomita na kilomita. Sina hela, sioni kituo cha mafuta, hela nilionayo hata nikiweka hainifikishi huko. Ni assume mafuta atafika, sio alishaje, I don't care. You can drive the car haina mafuta. But listen, sasa nikishaongea hivyo maana yake sio kwamba wakinijibu mimi naachana na wao, mimi nishamaliza ya kwangu. Mimi kesho naendelea kuhubiri mambo mengine. Sio ninachosema. But gesi, Yesu alisema mkiniamini mtafanya zaidi ya mimi. Gesi it's not a problem. It's faith. Faith ni ajabu. Faith inaweza kafix gari lako. Una hela. Nasema hiyo gari hiyo sio shock up zipone. Na zikapona. It's your faith. Ukishakuwa na hela huwezi kuwa na hiyo faith. Ndio tatizo linaanzia hapo. Ah, we together. You know faith ina stage. Kuna stage huna hela kununua gesi, lazima kila kitu ni imani huko ndani. Chakula imani, gesi imani. Lakini kuna stage ikifika, ukishaanza kununua gesi, huna haja ku you know what I mean, eh? Hata umuujiza unapotea. But listen to me. Ni kwa nini Mungu anatuvuta close? Yesu Kristo yule mwana wa Mungu completely. Mungu amemtuma kutukomboa. Alafu anamwambia kama ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Maana alishawaza namna gani anataka alishawaza. Kwa sababu alishawaza mbingu zinaleta huzuni ambayo inaleta repentance, changes. Kwamba hizi zitamleta kwangu. Lakini angalia moja ya kitu kikubwa Yesu alifanya. Na watu wengi hawafahamu Yesu alikuwa anaweza kukataa kufa. Yesu alikuwa anaweza akasema kiukweli kwa jinsi nimekutana na raha za hii dunia Bwana, hebu niache kwanza. Si unaelewa ninachosema? Bado hamjanielewa. Kuna mtu anasema Yesu asingekataa. Yesu alikuwa anaweza, alikuwa na option. Ndio maana tunapompenda Yesu tunampenda kwa sababu gani? The only option alionayo. Alisema hivi, lakini sio kama nipendavyo mimi. Kwa lugha nyingine kuna namna anavyopenda. Kuna namna yeye anavyopenda kuhusu hilo jambo. Liishe tu. Ila akasema hivi, si kama bali kama, akumwambia kama upendavyo Mungu, kama utakavyo. Sio kama nitakavyo au nipendavyo. So, mimi ninavyotaka ni kwamba what do I want? Kikombe hichi kiniepuke. I've been thought about, nimefikiria kuhusu hili jambo. Sasa unajua haya mambo yameandikwa tu, ni mafupi kwa sababu yameandikwa kwa Roho Mtakatifu. Vitu vingine kina Mathayo walifunuliwa yale maombi, kwa sababu hakuna aliyesikia. Huwezi kwenda na kina Petro kaomba maombi kama haya. Kwanza kina Petro angeweza kumconvince. So unajua Petro anambia unaenda wapi? Unasema utakufa kufa, hebu tulia hapa. Huwezi kufa. Yaani wewe Petro alikuwa anakataa hili swala la Yesu kusema kwamba nitaondoka, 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 nitaondoka. Petro alikuwa muelewa Yesu. Unaondokaje? Hawa watu wengi wanatufuata hivi, tumeshakuwa maarufu. Unaenda wapi bwana? Watu 5,000 wanatufuata, ni wanawake tu, kuna watu kama 10,000 hapo. Tukitembea sehemu tunaogopa huko huko na hawa jamaa. Siku ya mateso yako na siku Mungu atakutenga na watu 10,000. You become alone. Ndio maana unafahamu kama Yesu Kristo wale watu walikuwa wanatembea nao wangeendelea kumfuata, jamaa Herode asingeweza kumgusa Yesu. Never, never. Inamaanisha maamuzi ya kufa alikuwa nayo Yesu, sio Mungu tena baada ya Yesu kuleta duniani. Hii inamaanisha Mungu akishaleta duniani maamuzi yote unayo wewe, sio yeye. That's a fact. Watu wengi wanafikiria Mungu niamulie, Mungu nichagulie biashara kufanya. Acha ujinga. Sio ile kusema. Mungu anakupa ufahamu, anakupa understanding. Then wewe unafanya maamuzi kutokana na kile unachokijua kuhusu yeye. Are we together? Huwezi ukataka kufanya biashara inahusiana na matrilioni ya fedha kwa imani ya kuuza, ya kufuga kuku watano. Sio unaelewa ninachosema? Wewe una kuku watano tu unakusumbua na pressure. Ndio maana unatakiwa ukue ndani ya Kristo. Shida sio kuku. Ukue mpaka ufike sehemu uweze kumiliki kuku 25,000, 50,000, 100,000. Sasa hapo unaweza ukafikiria trillions. Lakini oh, nitakuwa bilionea. Bilionea wewe kwa imani hiyo ya nyumba tu inavuja, una amani. Sio unaelewa kusema? Sio naivuje na bati lingolewe. Bado hujanielewa. Imani tu umesikia kuna watu wanakuchukia. Eti you know kweli na vita sana huku. Wewe hafa mimi nitakuwa bilionea kwa maombi katika jina la Yesu. Sio leo. Acheni stress watu wa Bwana. Kuwa na imani ambayo inamfahamu Mungu na sio dunia na sio unavyoviona. Watu wa Bwana, become so strong in faith kiasi kwamba unaishi kwenye tembe, akili yako inaishi kwenye bati. Sijui mabati vipi, vigae ndo gali, si ndio hivyo? Lakini siku zote hataki vigae. Ukiwa kwenye daladala unajiona kwenye A38 ni ndege, kwenye zile za ghorofa. Umekaa pale unajisikia raha. Kwa mtu daladala anakupiga kwa sababu Ni mhudumu. Sio unaelewa ninachosema? Maana yake your thoughts zimehama kiasi kwamba you don't feel what is going on. What you know is your brain iko somewhere else. Maana yake ufahamu wako ni kwamba daladala inakuvusha sehemu fulani, but akili yako unasema mimi nitakuwa na hizi daladala za kutosha. Watu wa Bwana, miaka kadhaa. Huwezi kupanda daladala miaka 10, 20, 30 usio na uwezo. Na usifungua daladala ambazo zitakuwa nzuri kuliko unazozipanda. Bado hamjanielewa. Nchi hii unaweza kuanzisha daladala ambayo ni full AC. Serikali haina shida na wewe na ukawa ni full seat kwa watu wakakaa seat moja. Unaziita luxury. Your new project. Unaongea na watu wa nini? Wanaitwa nini wale? Sumatra. Unaenda kuongea nao, unaambia sasa mimi barabara ile ya nani nataka kuanzisha luxury. Miaka nikiwa napanda daladala yenyewe watu wa Sumatra nilikuwa nachukia sana haya mambo. Nilipata idea. Lakini watu wengi hujui namna kubuni biashara. Ndio biashara zinabuniwa kiasi hicho. Acha nikuache hapo. Whatever kinachokusumbua is a business tomorrow. Ndio biashara inaanzia hapo. Ndio maana kwenye mwili, chochote kinachokusumbua kwenye maisha yako ni uponyaji wa watu wengine kesho. Kwa wale ambao mfahamu. Anything ambacho you're going through today, ukifanikiwa kuvuka hapo, utasaidia watu wengine kesho. That's why angalia biashara kwenye vitu ambavyo vipendi ukiwa una hela. Ah, bado. Ya. Biashara iko wapi? Acha ombe Mungu nionyeshe. Mwambie Mungu hivi, nimeona kwenye vitu kwenye maisha yangu haya kuna vitu sivipendi, hichi na hichi na hichi. Nataka nikifix kiende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wote mna biashara za kufanya kwenye mikono yenu, kwa sababu mshukuruni Mungu aliwapa umaskini ili mjifunze maisha. Ili mkikua huko mnapoenda itawasaidia kuweza kubadilisha maisha mengine. Ndio maana Yesu anatamani ubadilike sana ili ufikie malengo hayo, watu wa Bwana. Ndio maana akasema sio kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Are we together? Inamaanisha watu wengi sana mnapenda kwenda mbali, kwenda levels zingine, kwenda stage mbalimbali, but mitazamo yenu kuna vitu mnapenda kuliko Mungu anavyovitaka. Yaani mna namna, kuna vitu mnavitaka ambavyo haviendani na Mungu anavyovitaka. Inamaanisha kwamba kuna vitu unavihitaji ambavyo Mungu havihitaji kwenye maisha yako, but umeamua kuvilalia usiku na mchana, but unatamani kwenda mbele. Sasa unaendaje mbele? Ndio maana Yesu akasema kama utakavyo wewe. Mstari unaofuata akakuta wanafunzi wamelala, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Akawaambia, ombeni, kesheni, muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, mwili ni dhaifu. Anajaribu, anaambia will, the spirit is willing, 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 but the flesh is weak. Anachotaka kuambia kwamba na wenyewe wanasikia huzuni. But spirit zao zinataka kuomba, but they don't feel it. Si unajua ukiwa umekuwa na huzuni wakati mwingine your spirit inataka kuomba, but kuna moods, nisema moods za mwili wako zinakwambia kaa tu sehemu angalia movie. Si, maanake your spirit inasema nataka kuomba, but how do you pray? Kwa sababu watu wengi wafahamu kina Petro uwezi ukaitwa na mwenye huzuni ya Mungu namna hii alafu usikie the same thing. Ndio maana walikuwa very unrest ndani yao. Wakati Yesu anasema akaenda tena mara ya pili akaomba, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hichi kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Ikiwa mawazo yangu hayawezi kupita, I am ready for this. Mawazo yanaweza yakaleta huzuni ndani, watu wa Bwana, different thoughts ambazo ulizonazo. Mara nyingi ukitaka kufundishwa na Bwana, ukitaka hata kumtumikia Mungu, ukiweka mipango yako katika Mungu ambayo inaweza ikaumiza kanisa la Bwana, Mungu anakupa huzuni ndani. Ile huzuni, ndio maana ukiona mtumishi amepotoka, alishasikia huzuni mpaka imefika sehemu hiyo huzuni haipo tena. Maanake alishaumia na hiyo hali na anajua what to do, lakini kwa sababu for the sake ya maisha yake, kwa sababu unavyomsubiria Mungu unajua atakuja lini, wakati umeona opportunity. Hamnielewi bado. Do you think sisi viongozi hatuoni opportunity mbalimbali? We see. Unajua kabisa kwamba nikienda hivi nikienda hivi natokea upande huu. Ogopa mtu mwenye ufahamu, anaweza akakufundisha masaa matatu mawili. Wewe unafikiri unajua nini? Which means ukijua ukweli unajua uongo. Ama nirudia tena, mtu yote anajua ukweli anajua uongo, lakini anaamua kufuata ukweli. Yesu Kristo alifahamu kabisa kwamba ndani yake kuna huzuni kwa sababu ya mawazo amewaza, kwa sababu amefikiria kifo. Ile ni mwanadamu, alikuwa mwanadamu kipindi hicho. Sasa hivi sio mwanadamu tena. Are we together? Sasa hivi ni spirit. Are we together? Sasa hivi ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Are we together? But kipindi hicho he was a human being. Alilelewa na Yusufu na Maria, akawakacha wazazi wake alipoanza kuhubiri. Walipomfuata akawaambia, nisikilizeni ndugu zangu ni hawa. Maana inamaanisha position ya Mariam tuongea sana katika ulimwengu wa roho. Maana inawezekana kuna watu walifanikiwa kumfuata zaidi kuliko mama yake na baba yake. Kuna mtu sitaki kuongea. Sio unaelewa kusema katika ulimwengu wa roho. Imagine Yesu Kristo anasema mimi sitamani kwenda nje, but niko tayari kufuata unachokitaka. Kwa sababu anajua Mungu habadiliki. Mungu hawezi kukutuma huku duniani Alafu ukataka kumbadilisha Mungu. Kwa sababu nyinyi mnasema Mungu, oh, nijue nifanye mapenzi yako. Mapenzi yapi? Na ile nyimbo zenu mnazoziimbaga, chunguza, sijui unichunguze, sijui Bwana, sijui. Unanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Sasa unafanya nini? Nilimzaka Mungu ukimwambia, unaambia Mungu afu so una niko mbele zako, unafanya nini hapa mbele zako? Kwa kama nakujua. Unajua una nyimbo zingine ni useless. Alafu mtu anaimba na hisia, naomba Bwana uniguse. Akuguse wapi? Niguse tena. Sasa wangapi wanakutana hizo huzuni? Wengi. You know why? Ukiwa umeoa kwa mfano, alafu kukutana na mtu mdada mwingine akawa mtu mzuri tu, alafu ndani yako ukaanza kusikia huzuni, maana yake ni mbingu zinakwambia huyo uzuri wake unaoona leo, kesho ni shida kwenye maisha yako. Liondoka. Mbingu zinakwambia repent, change. But do you know what was lakini ana shida. Sasa mke wako naye akimuona tu naye anasikia huzuni, anakuwa very uncomfortable na huyo mtu. Nasikia wewe una exaggerate, una exaggerate, una exaggerate. I exaggerate. Anakuambia ukweli kwamba hajui, lakini anakuwa ana amani na huyo mtu tu. Ni kwamba baada ya miaka kadhaa, I'm telling you, au siku kadhaa, yule mtu ataleta shida kwenye familia. Kwa namna yoyote tu ataleta shida. Yaani namna yoyote tu itakuwa kuna shida. Ni inamaanisha sometimes, so tena wanawake wana tabia ya kucapture vitu haraka. Unaweza kumwambia wewe una exaggerate. Na wanaume wanajua ukweli wengi, ila wanajifanya wewe una exaggerate. But anajua exaggerate. Nisikilize. Your prayers sometimes kwenye maisha yako ukifika unaomba haukui unavyotakiwa kukua. But what you meet ni hizi huzuni mbalimbali katika ulimwengu wa roho zinaashiria kuna mitazamo au kuna mawazo ambayo kuna maisha unayoishi ambayo Mungu hayataki, au kuna mipango ulionayo ambayo Mungu hayataki. Kwa mbingu zinakupa opportunity ya kubadilika, watu wa Bwana. Ukisoma mstari mpaka mwisho, alikuta amelala tena. Baada alivyoshinda Yesu akawaambia kina Petro, now you can rest. Rest maana yake nini? Walikuwa wanalala but walikuwa wako restless. Inamaanisha katika maisha yako ni kwamba ukishasikia huzuni ambayo inaletwa na Mungu, lengo lake ni kukusaidia, people of God.